Serikali imeagiza vifaa vya maabara vyenye thamani ya shilingi bilioni 12 ambavyo vitasambaza kwenye maabara za shule za sekondari zilizojengwa kwa nguvu za wananchi ifikapo Januari mwakani, wanafunzi waanze kujifunza masomo ya sayansi kwa vitendo. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema haya jijini Mbeya wakati akikagua maendeleo ya ukarabati wa shule mbalimbali ikiwemo shule ya sekondari ya ufundi Iyunga ambayo iliungua moto mara mbili mwanzoni mwa mwaka huu na kuangalia ujenzi wa miundombinu ya ukarabati mkubwa wa vyumba vya madarasa pamoja na nyumba za walimu. Lakini akasema utoaji wa vifaa hivyo vya maabara utalenga zaidi shule ambazo zimekidhi vigezo vyote.
Na utaratibu wa kupeleka shuleni ni kwamba zile shule ambazo zimekamilisha kila kitu ndio zitapewa. Kwa hiyo tayari kuna kazi ambayo ilifanywa na wadhibiti ubora wa shule kuangalia maabara ambazo zimekamilika ambazo tu zinasubiri vifaa, lakini pia kabla ya kuzigawa tutapita kuhakiki, maana unaweza kukuta labda ile maabara imeshabadilishwa imekuwa ni kitu kingine. Kwa hiyo kabla ya kuzigawa tena uhakiki utafanyika, na nafikiri zoezi lile la uhakiki litaanza mwanzoni mwa mwezi wa 11 ili uwe tumeshahakiki, vitakapofika tu kazi ni kwenda shuleni ili viweze kutumika. Na tunatarajia, matarajio yetu, shule zitakapofunguliwa Januari 2017 maabara zote zina vifaa na wanafunzi waweze kufanya sayansi kwa vitendo.
Aidha, Waziri Ndalichako pamoja na kutembelea shule ya sekondari Swaya kujionea ukarabati wa baadhi ya majengo ambayo yamekarabatiwa na serikali, ameridhika na ukarabati mkubwa kwenye shule ya sekondari ya ufundi Iyunga, na pia akatembelea karakana za ufundi na kupokea taarifa kutoka kwa mkuu wa shule ya sekondari Iyunga ambapo ameelezwa baadhi ya changamoto. Hii ni moja ya maabara katika shule moja ya sekondari jijini Mbeya ambapo serikali imesema hadi ifikapo Januari mwakani itahakikisha vifaa vyote vya maabara vitakuwa tayari na kuvikabidhi kwa ajili ya wanafunzi kuendelea kutumia. Nikiripoti kutoka katika maabara ya shule ya sekondari Swaya jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.